Benjamin, wakati imetoka My Friend pamoja na Nimefulia, zilitoka story nyingi sana, like Benjamin amesample, amecopy Nimefulia, umesample kwa Neo, Miss Independent, My Friend umecopy, umesample kwa Egyptian, Holgia,
Yeah. Ndo unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja kuhusu mziki, alafu sio mziki tu, kuna kitu kinaitwa reference unapofanya hata film. Umeona, kwa mfano naweza nikatengeneza film labda ya mambo ya uzazi na relationship, alafu nikasema labda filamu yangu nimeiandika hivi kwa sababu filamu ya nani labda ya huyu nani anaitwa Idris, Long Way to Freedom, sijui Long Walk to Freedom, yes, iko hivi hivi na hivi.
Long Walk to Freedom.
Kwa hiyo una reference ile, unatoa mfano wa ile kitu ambayo iko pale. Mziki umepigwa mzee toka zamani sana, keyboard ni ile ile, noti ni zile zile, umeona vitu vingi sana vinafanana.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Ukifananisha kitu unaweza kukuta wewe umelala ukaamka ukashika kodi fulani ambayo ilishashikwa mwaka 69 huko ikanani, umeona.
Oh yeah.
Alafu pia kwenye mziki sampling inaruhusiwa, lakini mimi sikusample kitu chochote pale.
Sampling inaruhusiwa.
Nilipata touch kutoka kwenye vitu vingine tofauti. Nilipata touch ya Nimefulia kutoka kwenye ngoma moja, sikumbuki inaitwaje, ya huyu Mjamaika ambaye amefungwa, nani anaitwa nani, Vybz Kartel.
Vybz Kartel.
Yes, umeona, nilipata ile Nimefulia tena, ilikuwa Finland in 2009. Nilitaka kurekodi ile ngoma na Mika Mwamba in Finland.
Oh yeah.
Umeona, nilipata, tulikuwa tena kwenye gari tunasikiliza ile ngoma, nikapata ule mzuka, nikaanza kuimba kwenye gari. Tulikuwa tunaendesha na Mika kutoka Helsinki tunaenda Lohja. Nikaanza kuimba ile ngoma mule kwenye gari, umeona. Mika akasema da, hiyo melody nzuri sana. Basi ile melody nikajirekodi kwenye simu, baadaye nikapata melody nikaanza kutengeneza. Kwa hiyo nilivyokuja kushika zile chords, of course mapigo labda yalienda kama Independent, yale mapigo Miss Independent, yale mapigo ya ti, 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 lakini ukiyasikiliza vizuri zile chords zinapishana pia.
Oh yeah.
Yaani ukipiga Miss Independent hapo, ukipiga na Nimefulia hapa, kuna mpishano wa chords. Yeye kapiga mbele nyuma, mimi nimepiga nyuma mbele. Umeona?
So umeenda njia tofauti.
Njia tofauti kabisa, yani ukisikiliza.
Haikukuinspire pia Miss Independent?
Yani nimekuja kutengeneza Nimefulia, alafu kuja kuisikiliza vizuri baada ya mtu mmoja kuniambia. Kuja kuisikiliza Miss Independent nikaona kuna uwiano fulani, lakini tayari nilikuwa nimeshafanya na I was in love kwenye kile kitu ambacho nimekifanya tayari.
Oh yeah. And My Friend pia kupita kwa Egyptian Holgia.
Ile kwenye My Friend tena kwenye Holgia ndo kabisa, ni kwa sababu My Friend unajua ile hata Holgia ya Egyptian ile ten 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 ten, ile ni funk, ile ni kama house music, ile ni muziki ambao umepigwa pia miaka mingi sana. Ukisikiliza zile nyimbo za zamani, it's so new, ten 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 ten, like yale ni mapigo ya house music, nyimbo ambazo ziko zamani sana, umeona. Kwa hiyo kuna beats zile watu wanasema yale mahesabu yalikuwa yanafanana mule, umeona.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo kama kulikuwa kuna uwiano pia, nilikuwa napenda sana kusikiliza nani wakati natengeneza My Friend, nilikuwa napenda sana kusikiliza nyimbo ya Oyoyo Oyoyo, yes, J Martins.
Oh yeah. J Martins. Oh yeah.
Nilikuwa napenda sana kusikiliza ile nyimbo ile pa. Nikajikuta natengeneza ile My Friend, na ilikuwa ni raga serious. Alafu baadaye nikaja nikaibadilisha ikawa reggae.
Oh yeah. Kai transform.
Yes, nilishaimba hata Saigon alishachana kwenye My Friend.
Oh yeah.
Baadaye nikasikiliza nikaona, hii ngoma inabidi niwe mimi. Nikaona nikatoa ile verse ya Saigon, yes.
So kaitoa verse ya Saigon.
Na kuna yale maneno hakumind kwa sababu niliomba pia kutumia baadhi ya mistari ambayo aliandika yeye.
Oh yeah. Hakumind Saigon. Afu ukaimbia.
Umeona, yes, kuna ile mistari nasema remember never burn the bridge behind you, remember never bite the hand that feeds you, remember give thanks and prayers.
So
Ile ilikuwa ni mistari kutoka kwa Saigon.
Saigon.
Yes. Umeona, mimi nikaichukua nikaweka, nikamwambia hii mistari yako naiweka.
Ukaichukua ukaileta huko and Saigon was cool with it.
Yeah, he was really cool.
Oh yeah.
Nikasema poa.
Zingine baadaye kwenye Instagram nitakuja nitazicheki. So right about now, Benjamin, unaenda unabonyeza mdundo gani tena mwingine kwenye the playlist na kwa nini?
Yeah, sasa hivi tunarudi tena ile 2004. Nafikiri kwangu mimi hii ilikuwa ni ngoma ya kwanza baada ya kuamua kufanya dancehall music.
Oh yeah.
Yes, kama unakumbuka Mambo Jambo.
Mimi nakumbuka by then. Yeah.
Yes, Mambo Jambo toka ilipoanza
I've been into this industry for so long.
long, yes, I know.
Yeah.
Umeona, kwa hiyo nilivyoamua sasa kutoka kwenye style ambayo tulikuwa tunafanya Mambo Jambo kuingia kwenye dancehall. Nakumbuka kama nilifanya ngoma na Saida Karoli inaitwa Kitobero.
Kitobelo, yeah.
Yes, after that Nikaja nikafanya ngoma inaitwa Embe Dodo.
Embe Dodo, yeah.
Yes, na ilikuwa ni 2004. Mika Mwamba aliproduce ile ngoma chini ya ile Kokwa.
Koko, yeah.
Umeona? Yes. Kwa hiyo niliona kwamba huu mziki, mi Msukuma wa Mwanza, umeona? Sijakuwa Mwanza, nimekulia Dodoma sana sana, nimekulia Dodoma Mpwapwa huko Kibakwe kule, umeona? Alafu tumehamahama sana, si mzee alikuwa anafanya kazi serikali, kwa tulikuwa tunasafiri huku huku huku, yani tunahama tunahamishwa huku huku, kwa hiyo hatukupata nafasi ya kukaa Mwanza na kujua culture na nini ya Mwanza, ila ile sauti nilikuwa nayo mimi toka zamani, na nimeanza utundu ule toka niko nafikiri darasa la tatu Mtegeta Primary School pale Mpwapwa. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naimba imba shuleni nini nini, watu wakasema huyu ana sauti kubwa, ana sauti kubwa nini nini, bado mdogo, umeona. Kwa hiyo nikaona ile sauti nianze kuitumia nilipoanza kufanya music. So nilianza kurap in the beginning of 1994 huko 1995 nikaingia studio mpaka Mambo Jambo imekuja kutoka 2001 na hip hop mdundiko, yes.
2001, yes. Yes, hip hop mdundiko, right.
Ndio tukaja kujulikana, lakini baadaye sasa nikaona ngoja niingie kwenye raga kwa sababu kuna nafasi hapa kwa Mika Mwamba, alafu alinipa lile beat akaniambia, bwana hebu sikiliza hii, turekodi Embe Dodo kabla hata ya Baby Girl, kwa sababu mwanzo kabisa tulikuwa mimi na Mika Mwamba tu ambao tulikuwa tunafanya hizo harakati na Dino ambao tulikuwa tunafanya hizo harakati, MDAICE akajoin, wakajoin watu wengine pia.
Oh yeah.
Kwa hiyo Embe Dodo ni ngoma ambayo mimi naikubali sana kwa sababu ni ngoma ambayo ilinifanya mimi nikaingia kwenye reggaeton na raga na afro raga kiujumla na kuitumia ile sauti ambayo ilikuwa inamtambulisha zaidi Benjamin wa Mambo Jambo.
Oh yeah. All right.
Yes.
Bye, guys, let's listen to this one. Embe Dodo kutoka kwa Benjamin Mambo Jambo, then mastori kibao inaendelea.
This is Benjamin Mambo Jambo, king of Bongo Dancer. Embe dodo limelala mchangani, embe dodo limelala mchangani, yokote utami nashindwa nalitamani, sa utafanyaje?
Tambwe.
Flavian Ndosi, tuko pamoja sana katika show ya Kibabe. Sema huyu jamaa kitambo sana. Flavi from Sinza. Juma Galabu imejirudia tena mwanangu, alafu Jumanne Ngayama pamoja sana Lil Ommy kwenye show la Kibabe the playlist. Swali kwa Benjamin, ana mpango yoyote ya kufanya collab na msanii wa nje? Swali la pili, anazungumziaje mziki wa Singeli? Haya ni maswali mawili. Unazungumziaje mziki wa Singeli? Plan ya kufanya collab na msanii yoyote wa nje? Kutoka kwa jamaa anaitwa Jumanne Ngayama.
Okay, kuhusu mziki wa Singeli tutaongelea kwenye ile track yangu ya mwisho ya tano nitakayoichagua.
Alright.
Alafu kufanya ngoma na wasanii wa nje, niko South Africa pale kuna connection na watu wakubwa sana ambao pia nimeshakutana nao.
Oh yeah.
Umeona, yep. So napenda sana kufanya collab na watu wa nje. Kwa hiyo tutaangalia hapa pia na management inaonaje na tunapanga kufanya nini.
Ese umeconnect na wasanii gani?
Tumeshakaa na wasanii wengi sana, nimeshakaa na kina Kulichana, nimeshakaa na kina Tubi, unamjua Tubi?
Kule Chana. To be yeah.
Yes. Kwa hiyo nimekaa pia na mameneja wengi, hadi mameneja kina Mafikizolo tumeshawahi kukaa nao Cape Town pale. Chuo ambacho nasoma kuna watu wengi ambao wanakuja pale kwa sababu ni chuo kikubwa sana cha filamu.
Oh yeah.
Yeah, ambapo film industry in South Africa watu wengi wanatoka Hollywood wanakuja kutegemea kile.
It's a big thing.
Yes. Kwa hiyo kuna watu wengi wanakuja pale.
Yeah.
Nafikiri hata equipment nyingi za video wanakuja kukodi kwenye kile chuo kwa sababu kina offer hizo facilities.
Is it the reason why wasanii wengi wanakimbilia South Africa kwenda kushoot video?
Nafikiri wasanii kukimbilia South Africa kuna vitu viwili wanavyofuata mimi kwa muono wangu. Unajua kwanza connection. Kwa locals pale South Africa, kitu kama MTV kwao ni local. Nakumbuka nilikuwa nafanya documentary moja ya kuhusu South African music. Tulikuwa tunahoji hawa underground. Walikuwa wanatakiwa kwanza wawe wao kwa wao kuchezwa MTV. Walikuwa wanatakiwa wawe kwanza na followers zaidi ya 50,000 kwenye hizi social networks, yeah.
Accounts zao.
Alafu wanatakiwa pia wawe wamejiregister. Kuna vitu vingi kwenye vyama vya muziki kama vyama ambavyo tunavyo.
Kujiregister wapi? MTV? Vya mziki? Kutambulika rasmi?
Yes.
Yeah.
Alafu inabidi pia wawe wanatambulika na mambo ya mapato nini. Kwa kuna vitu vingi ambavyo sasa hivi ndio tunavifanya hapa sasa hivi pia.
Oh yeah. Oh yeah.
Mwanzo tulikuwa tunafanya kiolela sana. Kwa hiyo kuna process nyingi ambazo wanatakiwa wapitie, lakini wao kuchezwa kule ni kama local. Kwa hiyo Tanzania sisi kwenda sasa South Africa pia ni kufata ile connection ya kuweza kutambulika kimataifa.
Oh yeah.
Umeona ya. Kwa hiyo sio kitu kibaya.
Sio kitu kubaya kwenda kufanya kazi South Africa au kufanya nini. Najua kwamba watu wanafanya connection. Labda ushauri wangu ni kwamba hawa directors hawa, badala ya wao kurumbana na kugombana, wao ndio ilitakiwa sasa watafute connection kule, wasiwaache wasanii wao watafute connection. Kama wanataka wasanii waache kwenda South Africa kufanya hizo videos, inatakiwa watafute connection na haya ma television ya Nigeria, South Africa, sijui America, whatever.
Oh yeah.
Kama kwa mfano television za hapa zinacheza kirahisi sana mziki wa kule wa Nigeria, wa South Africa, hata kama hawajafanya featuring ya hapa, kwa sababu wale tayari wameshajitangaza haraka sana, wanaonekana kwenye channels ambazo tunaziona sisi hapa.
Yeah. Oh yeah.
Lakini utandawazi na mambo yanabadilika. Unajua sasa hivi kwenye karne tunayoenda itakuwa rahisi sana, utafanya hapa na straight itaonekana kule.
Inakuwa ni rahisi kivo, right?
Yep.
Alright, Benjamin, unaenda unabonyeza mdundo gani right now kwenye the playlist, then tuje kupiga mastori kibao. SMS zinadondoka nyingi sana, comments kwenye Instagram bado sijamaliza, nitakuja kumalizana nazo. And of course we got so much that we need to talk about.
Yeah, naweza kusema kwamba kuna vitu ambavyo nilikuwa natabiri wakati naenda shule mwanzoni kabisa. Nilienda South Africa 2013 kama kufanya research na kama kufanya orientation, nisome chuo gani kule. Kwa hiyo nilikutana na watu, nikahudhuria baadhi ya semina ambao walikuwa wanauongelea sana mziki wa Afrika, na ilikuwa ni semina ya watu wakubwa kutoka all over the world, kutoka Europe, America, karibia mabara yote.
Oh yeah? Oh yeah?
Yeah, na wazee ngoma ya Nola ya Kulichana ambayo amemshirikisha Pato Ranking kutoka Nigeria.
Pato Ranking, yeah?
Ukisikiliza tune ya hii ngoma ni kama international. Ukisikiliza ngoma za kina Chris Brown walizokuwa wanafanya, ukisikiliza pia ile touch ambayo nilikuwa nakwambia mwanzo ya zamani, kama funky, kama zile tin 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 tin, ya kama house music fulani hivi.
Kind of house music.
Kwa hiyo sikiliza No Lie ya Kulichana, piga hiyo mzee.
What a big task. Girl see me face clear, me not wearing no mask. Any question you can ask.
The playlist.
Get it in a flask. Cool it.
Don't call it a comeback.
It's E. Kelly.
For the girl, yeah. What you see is what you get, real bad man, no lie. Step on the scene, man, I looking so fly. Is it the way me I move out the girl them all over? Yeah.
Coolie Chana, Coolie Chana.
Give thanks to Jah Jah man, the Most High. No lie, no lie,
Hola, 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 hola. We gonna for you. Le ole, le ole, le.
no lie,
Hola, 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 hola. We coming for you. Le ole, le ole, le hola.
no lie, no lie,
No la, no la, no la, no la. We coming for you. Le ole, le ole, le.
no lie, no lie, no lie.
Hola, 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 hola. We coming for you. Le ole, le ole, le hola. Bakai, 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 bakai. Balaka letsi bambe satsuke eme. Cover me, I'm going and come rain or shine. Before you know it, they be sitting China, I get it. They say, they say, they say, they say, I've been MIA like a Lenny, call me Kukum, and I paved the way, got the money, move with Okay, I'm on my way, tell me what they trying to do. Dude, I got a bad case of FOMO, four for shows in the backseat of a Volvo, high like Beloza, Bravo with a Tofo, state of mind, yo, pitch black for the flow.
What you see is what you get, real bad man, no lie.
Why I say?
Step on the scene, man, I looking.
Oh yeah?
Yes.
I like that. So right about now unaenda unabonyeza mdundo gani tena mwingine kwenye the playlist, mastori kibao yaendelee.
Yeah. Sasa hapa tucheki miaka hiyo 5 iliyopita, ngoma ya mwisho ambayo nilifanya ngoma na Baghdadi pamoja na 20%.
Oh yeah.
Na hii ilikuwa ni remix ya My Friend. Watu wengi hawakusikia kwa sababu sikuitoa official hii ngoma.
Oh yeah.
Yes, alafu nilikuja kutoa pia kipindi ambacho hakikuwa kizuri kwangu kwa sababu nilikuwa nasafiri nafanya mambo mengine, kwa hiyo nikashindwa kusimamia na kuipromote vizuri. Lakini ni ngoma ambayo pia mimi naipenda sana. My Friend remix ambao nimemshirikisha Baghdadi na 20%. Tulirekodi baada tu ya kutoa My Friend ikafanya vizuri kabla ya zile tuzo za 2011 zile ambazo niliingiza pia nyimbo mbili kwenye nomination niliingiza My Friend pamoja na Nimefulia at the same time.
Yeah. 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 Kwenye nominations, yes.
Though sikuwa happy kwa sababu nilikuwa nataka My Friend maybe ije kwenye next year kwa sababu Nimefulia ilikuwa imefanya vizuri zaidi.
Yeah. Oh yeah.
Umeona? Kwa hiyo nakumbuka tuliingia studio maybe 2 weeks before ile Tanzania Music Awards ya 2011.
Oh yeah.
Tukatengeneza remix ya My Friend. Wabonyezee hapo wasikie hiyo kitu.
Aha!
Danger. Zuka. Fire burn them.
Times FM. The playlist.
Tambwe.
Imepenya hiyo.
Ulikuwa best my friend, nilihaso nilichopata tulitumia wote kuspend then, ingawa moyo na pain kwa yale yote ulofanya nisha sound you to a friend again.
Kutoka Kawe Beach, Dar es Salaam. Hii ni 100.5 Times FM. Kiafrika zaidi.
Times FM.
Tambwe.
Yes, my friend, najua una enjoy hapo, right? Yes, my friend remix Benjamin Mambo Jambo.
Ra!
Ra Mzuka.
Yeah, man.
Baghdadi, Bagdizi pamoja na Benja, of course pamoja na 20 pa 20%.
Yeah. 20%. Yeah.
Yes, a remix thing. Tambwe mimi sidhani kwa sababu hajanijibu swali langu, ni msanii gani wa kiume anayemkubali hapa Bongo? Anataka mmoja, nadhani nimemuelewa jamaa sasa.
Unajua wasanii, ngoja nikwambie mashabiki ambacho wao wanakosea kusema msanii gani wanapouliza hilo swali.
Alright.
Umeona? Unajua wasanii wengi wana vitu tofauti. Kwa mfano nikimwongelea Ben Pol, Ben Pol ana vocal. Umeona yule ni singer. Yaani unajua yani ana kitu chake ambacho ana kipo. Diamond ana melody. Umeona? Kwa hiyo umeona hivyo vitu viwili viko tofauti. Nani vocal ya Ben Pol ingepewa melody ya Diamond ingekuwa hatari.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Pia same thing Alikiba, yani hivyo vitu unajua vina kuna mwingine mwandishi mzuri, kuna mwingine, lakini wote wanaenda kwenye same way. Na business ni game ambayo unajua music ni business na ni game ambayo kila everyone plays by hiyo rule ya kufanya ule muziki sasa ukaenda ukapenetrate tuseme.
Oh yeah. Oh yeah.
Umeona?
Oh yeah.
Kwa hiyo mshikaji bado swali lake mi sio kwamba nakwepa kuliziba, hebu mwambie aliulize vizuri, yani msanii wa kiume
Kulijibu. Katika kitu kipi?
yani kigezo gani?
Oh yeah, kama ni mwimbaji, kama ni dancer, kama ni songwriter, performer, mwandishi.
Aniambie kwa kigezo gani? Yes. Vocal dancer, performer au international act au whatever. Unajua yani kuna hilo swali alinyooshe.
I feel ya, I feel ya, I feel ya, I feel ya, I feel ya.
Yes. Yes.
Ni aje RST, namkubali sana Benja wa Mambo Jambo. Amepotea sana mzee da, hivi bado ana dreads.
Yeah, dreads nimenyoa kama tumeongelea mwanzo kabisa wa kipindi, yeah, tumeongelea mwanzo wa kipindi.
Tuliongelea mwanzo, yeah. Oh yeah, dreads amenyoa jamaa, pamoja sana. Benjamin, I know you ulikuwa unafanya kazi na wasanii wengi before, long time, and then ukawa unafanya kazi na Nandy Nandera, baadaye akapeperuka Nandera, sio akapeperukia wapi bana, alipopeperukia ndo koko.
Yes, yes. Yeah. Yes.
But then aka maintain, akaingia kwenye techno on the stage, akafanya poa.
Yeah. Yes.
Sasa hivi yupo kwenye mziki. Are you happy kumwona Nandera kuwa pale?
Yes, I'm very happy. Na naweza kusema kwamba Nandy kwangu mimi hakupeperuka.
Oh yeah.
Mimi kwa Nandy nimekuwa kama baba.
Oh yeah.
Umeona hata wakati anaenda kwenye Techno on the stage alikuwa anapiga hodi daily na mimi nilikuwa ni mshauri wake mkubwa sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Na zile Nandy mimi nimemfundisha zile vocal techniques toka anaanza.
Oh yeah. Oh yeah.
Amekuja kwangu yani anaanza.
Oh yeah.
Umeona? Kwa hiyo labda kuto mimi ile kujiweka ile kipao kipa nimekuwa behind Nandy mpaka anaenda sasa hivi umeona mpaka amekuja ametoa.
Sio kwamba Dully alimchukua kutoka kwako Nandy akapeperuka akaenda kwa Dully.
Nandy hata wakati yuko kwa Dully still alikuwa day and night anawasiliana na mimi. Mimi nilikuwa namshauri, kuna vitu nilikuwa namshauri. Nilikuwa namwambia kwamba wewe vocal yako haihitaji hiki kitu, inahitaji hiki kitu.
Oh yeah.
Vocal yako inahitaji hii studio, haihitaji hii studio. Vocal yako inahitaji huyu producer, haihitaji huyu producer. Umeona, ukitaka mpaka amekuja kuingia anaimba live na kina Banana.
Was she listening to you though?
Yes, very. Ukimuinterview Nandy, jaribu kumuuliza kuhusu mimi. Mpaka sasa Nandy amekwenda ile kwenye final ya Techno on the stage.
Yeah.
Umeona, alikuja nikamshauri mpaka ile playlist ya zile nyimbo ambazo alikuwa anaimba zile naziita kama zile
Alizokuwa anatumia kuimba kwenye mashindano
yes, nyimbo 80% nilikuwa namwambia imba hii, usiimbe hapa, utafika hapa ufiki.
according to her vocal range and stuff.
Yes, nilikuwa namrekodi, anakuja anafanya mazoezi kwangu, namrekodi, nampa namshoot video clips, namwambia kajiangalie, hapa uko sawa, hapa haupo sawa.
Na hata yule mshindi aliyeshinda kwenye Techno on the Stage, wakati Nandy anaenda nilimwambia the only person ambaye atakubeat ni huyu hapa.
Yeah.
Nikamwambia huyu ana kitu hiki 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 na hiki ambacho wewe huna.
Oh yeah.
Umeona?
So you knew it before.
Yes, I knew that. Na ukimuuliza Nandy atakwambia. Na nilimwambia kabisa wewe unaweza ukawa na first runner kwa sababu huyu ndo atakuwa mshindi wetu.
Oh yeah.
Umeona?
Oh yeah.
Na zile song selection pia nilimwambia nyimbo fulani inaweza ikakuletea kitu fulani, hii ikakupa impact fulani, ikakupa pia nyimbo alizochagua. Nikamwambia unaweza ukashindwa kutokana na nyimbo ulizochagua pia.
Oh yeah.
Umeona? Kwa hiyo nimekuwa behind Nandy mpaka dakika ya mwisho. Naweza kusema mpaka sasa hivi hata anapokuwepo kwenye matamasha anaendelea ananiambia niko sehemu fulani nafanya kitu fulani, niko hapa nafanya kitu fulani. Umeona?
Oh yeah. So mnachekia.
I'm happy, I am very happy kumwona Nandy yuko pale juu sasa hivi. Ni kitu ambacho nasema nimeweza kucreate toka kimeanza mpaka kimefika pale.
Oh yeah.
Umeona? Yes.
E bana, nitakutajia list ya wale wana hip hop wenye mkwanja mrefu zaidi Marekani, lakini namalizana story pia za mwisho mwisho hapa na Benjamin wa Mambo Jambo. E bana Benja, sasa hivi kuna utandawazi, mitandao imeingia nini na nini, imekuwa na positive change kwenye mziki au imekuwa na negative?
Yes. Imekuwa na negative change. I mean na positive change, not negative. Positive change kwa sababu mimi pia beginning wakati Facebook imeanza, umeona, naweza nikakwambia kwamba nilipromote sana Nimefulia na My Friend through Facebook.
Through Facebook.
Umeona, huwezi kuamini kwamba nilikuwa siamini kama kile kitu kinaweza kikatokea, lakini pamoja na radios kucheza sana zile ngoma, lakini Facebook na nani zilinisababisha kwamba nikaona kweli kwenye mitandao hizi social networks zina promote sana muziki. Na Mambo Jambo tulianza kuuza muziki kwenye online stores zamani, lakini ilikuwa haina impact mpaka nilivyoanza kutumia social network, hasa Facebook.
Oh yeah.
Nikaanza sasa kupata watu yani like fans wananunua kupitia online kwa kutumia page ya Facebook.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Umeona? Yep.
So imekuwa hivyo.
Imekuwa hivyo ya.
Jinsi ambavyo umekuwa kwenye game kwa muda mrefu, ni changes zipi ambazo ungependa kuziona labda zitokee kwenye mziki? Yani kuna vitu gani ambavyo ungependa kuona viwepo sasa hivi ambavyo pengine havipo, probably mziki huu ungekuwa mbali zaidi ya hivi ambavyo labda tunaona, because where you've been working na watu kama kina Mika Mwamba, kina Master J, kina P-Funk, unajua era ile. Yeah.
Yeah, na kitu ambacho labda naona kinaweza kikaufanya mziki wetu uende mbali zaidi ni ushirikiano between hizi department zote, kuanzia kwenye audio mpaka video, alafu wasanii kwa wasanii. Wasanii wa Tanzania wamekuwa unapowaweka kwenye ngoma moja, badala ya kufanya ule mziki uwe mzuri, wanashindana, wanataka kufunikana.
Wanataka kufunikana.
That is very big mistake. Ni kwamba nimemfunika mtu fulani. Mwanzo mwanzo kuna videos nilikuwa nafanya hadi mtu anaposhoot video, mtu anaangalia kwamba nimemfunika fulani. Yaani mtu anakufuata pembeni anasema bana vipi, as a director anafuata bana vipi, nimewafunika jamaa. That is very stupid. Oh, hapa hapa Tanzania umefanya video na Adam Juma, msanii Adam Juma anaweza kama amemsaidia kabisa msanii kufanya ile video bure, lakini akija hapa redioni atakwambia bana ile video nimefanya kwa dola 20,000. Umeona? Kitu ambacho ni uongo, kitu cha kwanza.
Oh yeah.
Umeona? Ile ni showbiz.
Anavimba.
Yes, ile ni showbiz, inaua, inajenga, lakini kwenye other way inaua kwa sababu akirudi kwa sasa let's say Benjamin nimefanya video na Adam Juma, nikatangaza kwako bana ni milioni 20, alafu nikarudi nikakutana na AT mtaani nikamwambia bana AT bana Adam Juma bana atakufanyia bure au mimi kanifanyia milioni 1, tunaenda pale nilikuwa naongea tu. Tayari pale imeshamuua Adam Juma, umeona?
Oh yeah.
Kwa hiyo waache pia zile ule uongo wa kusema hii nimetumia gharama fulani, wanaogopesha watu wengine kwenda kule. Kule kuna connection, umeona?
Kwa hiyo connections zinafanya msanii utoboe kimataifa zaidi.
Zinafanya msanii ana utoboe kimataifa. Yes, bila connection huwezi.
Yes, swali langu leo nalijibu, right?
Kwa hiyo tunahitaji more connection, tunahitaji kushikana mikono twende kule. Sio lazima unishike mikono financially unilipie kitu gani. Nipe tu ile nje bana, Benja ukimcheki fulani atakufanyia kitu fulani, au sijui nani ukimcheki fulani atakufanyia kitu fulani. Usidanganye, kwa sababu pia hata kwenye dini zote zinakataza kusema uongo pia.
Oh yeah.
Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi nitapenda kuona kwamba watu wote tuwe wengi kama walivyokuwa Nigeria wengi, they don't hate each other, wanasapotiana, unaona wanaenda wako wengi.
Yes, wanaingia wote.
Kwa hiyo Watanzania tukiwa wengi vile, na uhakika kuna ametoka Beka hapa. Beka mimi namkubali sana, ni dogo ambaye ana vocal, anafanya vizuri, akipata management nzuri na vitu vizuri Fresh, umeona? Kwa hiyo mtu kama huyu, vitu kama hivyo yani.
All right.
Umeona?
Bana Benja inabidi amalizie ngoma yake moja ya mwisho kwenye the playlist, alafu mastori yani ndio inakuwa kama tunamaliza hivi. Nilikwambia nitakutajia ile list ya wale wasanii wa hip hop wa Marekani wenye mkwanja mrefu zaidi. Nafasi ya kwanza kaishika Diddy kama kawa, nafasi ya pili ni Jay-Z, nafasi ya tatu ni Dr. Dre, nafasi ya nne ni Drake na nafasi ya tano ni Wiz Khalifa, na kwa mara ya kwanza kaingia ASAP Rocky, na hii ni kwa mujibu wa Forbes. Eyo Benja, unamaliza na ngoma gani kwenye the playlist na kwa nini?
Yes.
Then ndo kama tuna sign out hivi and you know we gotta be quick.
Yeah, na ngoma ya mwisho, kuna swali mtu aliuliza kuhusu visingeli, mziki wa singeli, wa mziki ambao sasa hivi unaonekana unakuja sana juu.
Yeah.
Kama watu wanakumbuka Mambo Jambo tulipotokea, umeona? Kwanza 2001 tulifanya hiyo ngoma hip hop mdundiko.
Yeah.
Hiyo ndio ngoma ya mwisho nitaomba uwapigie watu. Sasa najibu swali la yule jamaa, unaona mziki, ndio maana narudi pale nasema mziki huwa unazunguka sana. Ukisikiliza hii ni singeli, imetoka kwenye mnanda, imetoka kwenye mziki ambao mimi huwaga naamini kwamba mnanda nilikuwaga naamini kwamba mnanda wakiweza kumodify ni mziki pekee ambao unaweza ukatutambulisha vizuri sana kimataifa Tanzania.
Oh yeah.
Umeona? Pamoja kwamba tulifanya hip hop mdundiko, ukisikiliza sana unaweza ukasikia kitu ni kile kile. Umeona? Tempo zinatofautiana kidogo, lakini kuna mziki mmoja unaitwa Kuduro, Sound of Kuduro. Ule mziki uliweza kutusua kwa sababu walichukua mziki wa traditional wakauweka pale kama sasa hivi watu wanavyofanya. Lakini Mambo Jambo tulifanya hichi kitu in 2001.
Oh yeah.
Tulichukua hii hip hop mdundiko tukaja tukaiweka kwenye, ukisikiliza sana sana mdundiko vanga na nini inatoka kama singeli inaingia huko na mnanda, mchiriko kiujumla kama unaingia huko ndani. Kwa hiyo wapigie hip hop mdundiko kutoka kwa Mambo Jambo, yeah.
All right. Alright. Eh bana guys, I know imekuwa show poa, imekuwa show kali, right? Mimi naitwa Omar Rajab Saleh Tambwe, Omari Tambwe. Nilikuwa na Benjamin wa Mambo Jambo exclusive right here on 100.5 Times FM. Kama vipi tunabidi tukutane tena wiki ijayo kwenye show la kibabe right here kupitia 101.5 Times FM. Tutakuwa na star gani? Nani atabonyeza ngoma gani? Ni cheki kwenye Instagram LilOmmy kupata updates zote na info zote, right? So inabidi tumalizane hivi na Benja, ngoma inaitwa Hip Hop Mdundiko. Najua umeenjoy show na kutakia weekend njema. Baadaye baadaye hivi kama vipi naenda kuicheki pia game ya Man U na Man City. Enjoy.
Yo yo, Benjamin hapa. The playlist ndio imemalizika. Show ilikuwa bomba sana, nimeenjoy. Unajua, yani miaka 5 sijasikika na hii ilikuwa exclusive sana. Nimeongea mambo mengi sana na Lil Ommy kama ulivyosikia. Na kama umeweza kusikia ile kwenye the playlist nimeweza kuchagua Baby Girl MDAICE, Embe Dodo ya Benjamin Mambo Jambo, No Lie ya Kunichana na Pato Ranking, alafu remix ya My Friend ya Benjamin Mambo Jambo Baghdadi na 20%, alafu na Hip Hop Mdundiko. Hiyo ndio ilikuwa the playlist, ilikuwa kwenye playlist yangu. Na kama unaona Hip Hop Mdundiko toka mwaka 2001, imagine miaka mingapi mpaka leo. Ila yani mimi nimeenjoy, ni bonge la show yani. Alafu kama yani wewe unaweza yani kusubscribe nao kwenye hii channel ya Lil Ommy nini na the playlist Times FM, mambo yote yalikuwa safi sana yani. Natamani nirudi kesho kutwa. Na nahisi kama sio kama nahisi hii kama ni toy vile au vipi. Lil Ommy mimi nitakuja kufanya yani ile release ya ngoma yangu mpya hapa kwenye the playlist. Booyaka Benjamin, King of Bongo Dancehall. Ra!
It's the playlist.